وأولانا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله علي الذات عظيم الصفات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جلي البرهان فخيم الاسم جزير العلم وسيع الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء عميم الإحسان. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة عرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، يقول مولى تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. ويقول نبينا محمد المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: إذا عظمت أمتي الدنيا نزعت منها هيبة الإسلام، وإذا تركت الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر حرمت بركة الوحي، وإذا تسابت أمتي سقطت من عين الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ndugu zangu na wapenzi watukufu, jambo la kwanza turejeshe shukurani zetu za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotukusanya kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kumdhukuru yeye, na ndio makusudio. Mengine yote ni katika mahitaji na dharura zetu tu za kibinadamu, lakini makusudio hasa dhikrullah, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, bali ndio makusudio ya kuumbwa mbingu na ardhi na vyote hivi, dhikrullah, kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kadiri Mwenyezi Mungu anavyokusukuma sukuma ukawa unamdhukuru Mwenyezi Mungu au katika vile vikao vya dhikri, shukuru. Na ndio tunakwenda hivi. Wewe usogee katika vikao hivyo, usisogee, lakini ndio unasogea kwa Mwenyezi Mungu. Ya ayuhal insan, tuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi wanadamu au ewe mwanadamu, innaka kadihun, hakika wewe uko katika mashaka, uko katika juhudi, juhudi ila rabbika, juhudi hiyo kwa Mola wako inakuelekeza kwa Mola wako, unakwenda kwa Mola wako. Sasa hiyo juhudi iwe ya kheri iwe ya shari, inakusukuma, inakusukuma. Kila hatua moja hii ni hatua unaoelekea kwa Mola wako. Sasa inategemea mbele ya hatua ile kuna nini, kuna kheri, kuna shari, lakini unakwenda ila rabbika kadhan, maf'ul mutlaq hiyo, kwamba ni juhudi ya kiajabu. Haina kusema labda sasa hivi kuna pancha kidogo, kuna kuchelewa, au mheshimiwa akaenda chooni kwanza kidogo. Inakwenda tu. Usiku we ulale, unaelekea kwa Mola wako, uamke unaelekea kwa Mola wako, sijui uko chooni unaelekea kwa Mola wako, uko na bibi mkeo, sijui wewe, unakwenda tu. Famulaqi, utakuja kukutana naye Mola wako. Sasa kule kuna mambo mawili tu. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura, wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura, alafu wayasla. Hakuna njia nyingine ya tatu, hizo mbili tu. Kwa hiyo alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kubwa zaidi, ndugu zangu wapenzi watukufu, kuna mghafala mmoja wa kiajabu ambao ndio ushajengeka huu, kwamba inaonekana dini na mazungumzo ya dini na kuhamasishana kuhusu dini kuna wahusu haswa labda makafiri wasiokuwa Waislamu. Mimi alhamdulillah Taka babu yangu Sharifu. Nadhani sisi sio Waislamu wa kudandia dandia. Kwa hiyo babu Sharifu, bibi sijui Sharifa, katosheka hapa na imani yake ya jina, au aidha na imani yake. Tumetosheka na imani zetu na tunaona labda wahitaji wa mazungumzo ya imani ya kuhamasishana, kuikana sawa wasiokuwa waumini, wakati hilo ni kosa moja kubwa kabisa. Bali utakuta Qur'ani yenyewe hawa waumini hasa ndio iliyowalenga. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawashika shika masikio, mara wavute hivi, huko mnakokwenda siku nendeni hivi, hilo kosa hiyo sawa sawa, hapa faida yenu ya duniani na akhera, hapa hasara yenu, huyu adui wenu, huyu rafiki yenu, hiki chukueni, hiko acheni. Ndio utakuta hata katika Qur'ani ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayuha, ziko karibu 90 ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameanza Mwenyezi Mungu kule katika Al-Baqara 104, naam, aliposema ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu nzurna, imeanzia hapo. Sasa zinaendelea hizo mpaka Mwenyezi Mungu anakuja kumalizia, ambayo ndio makusudio, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, mwisho katika Tahrima namalizia huko. Yani hizi ayyuhalladhina zote 89 malengo hasa kumsukuma huyu Muislamu huyu afike kwenye toba ya kweli. Kwa hiyo miongoni mwa hizo ya ayyuhalladhina amanu, moja hapo ndio hii hapa, ambaye ndani yake kuna aya mbili zimekusanya mambo makubwa mawili. Imekusanya makusudio ya kuletwa mwanadamu na hususan Muislamu katika aya hiyo, hususan mu'min, na jambo la pili majukumu. Kapewa kuna makusudio na kuna majukumu. Aya mbili hizo katika Surat Al-Anfal zimekusanya mambo yote hayo mawili. Ndio maana Sheikh akasema mada yenyewe itazungumzia majukumu na makusudio. Yani majukumu tuseme, tukisema ya muumini sawa, au ya kila mwanadamu, alafu na nini na makusudio. Sasa makusudio ndo haya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, stajibu lillahi walirrasul, mjibuni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Katumia babu istifaali, yani ajibu, lakini yani ipatikane nguvu, quwwatu dakhilia, inaitwa quwwatu dafia, ile nguvu ya kukusukuma kumuitikia Mwenyezi Mungu na mtume wake itoke ndani ya moyo. Istajibu lillahi walirrasuli, ya ndani yake kuwe na ukweli. Mjibuni Mwenyezi Mungu na mtume.